Kupendana na kushikana na kueneza amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kuishi vizuri. Uchumi unarudi chini na kunakuwa amani hakuna yani. Wito wangu kwa serikali, ningependa serikali pia iangalie sana upande wa amani, haswa huku kwetu Lamu. Hapa Lamu tuna ukosefu wa amani kwa sababu tukisema mambo ya mashamba, mambo ya mahali shababu inakosesha amani, na yote inatokea kwa sababu ya kuzozana. Na mara nyingine pia wanasiasa wanatoa changamoto hizi, wakisema hivi, wanasema hii, wanasema hiyo. Sasa pia hiyo inachangia pia kukosesha amani.
Kwa sababu mwanamke ndiye mtulizi wa kuleta amani kuanzia kwenye nyumba, wazazi, watoto wake, bwanake ama familia yake. Yeye ndiye mwanzo anaweza, ni mwanzilisho kuweza kuweka amani, na mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana katika kuzorotesha amani ama kuweka amani, kudumisha amani. So mimi naweza kusema kwamba mwanamke ako na jukumu kubwa sana na role kubwa sana ya kucheza katika uwekezaji wa amani.